Habari ya wakati huu na karibu sana. Asante sana kwa kuwa nasi katika Chekeche. Ni fursa nyingine ya kukutana nawe kuangalia mambo kadha wa kadha ambayo yanajitokeza katika nje ya mipaka ya Tanzania na yanazua gumzo kiasi kwamba yanakuwa yanajadilika katika maeneo mbali mbali. Na kwa siku ya leo hatuko mbali sana, tupo jirani nchi ya wenzetu wa Kenya ambao ni jirani zetu, na wenyewe huko kumekuwa na gumzo la aina yake juma hili, na ni kutokana na hoja ya usawa wa kijinsia bungeni ambayo imeonekana kuwa gumzo ndani na hata nje ya bunge lenyewe, kwa mjadala ambao umeonekana kuteka, kwa maana ya hao wawakilishi waliochaguliwa na wananchi, lakini hata wananchi wenyewe ambao wapo bungeni wamekuwa na mjadala kuhusiana na hilo ambalo linaendelea hapo nchini Kenya. Na hii inatokana nini? Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya juma hili ameshauriwa kulivunja bunge, na hii ni kutokana na muhimili huo kushindwa kutimiza matakwa ya sheria ya usawa wa jinsia inayotaka kuzingatiwa kwa uwiano wa wawakilishi, ambapo wanawake wao wanakuwa ni theluthi moja ya wabunge wote. Ni katika waraka huo Rais Uhuru Kenyatta anashauriwa awe amelivunja bunge ndani ya siku 21 ambazo kimantiki zinatakiwa kufikia ukomo tarehe 12 Oktoba mwaka huu. Ni takriban wiki mbili na siku kama mbili tu zimesalia kulitimiza hilo. Lakini wakati nazungumza na wewe hapa ni kwamba tayari kuna pingamizi limewekwa katika Mahakama Kuu, ambapo tumemsikia juma hili Jaji Weldon Korir wa mahakama hiyo akisema kwamba utekelezaji wa ushauri wa jaji mkuu unazuiwa kwa muda kutokana na mapingamizi mawili ambayo yamefunguliwa na wananchi wa Kenya. Sasa nini mustakabali wa hicho ambacho kinajiri Kenya? Ndicho ambacho kinatufanya mimi na wewe tukutane hapa. Naitwa Raymond Nyamwihula na sitakuwa peke yangu, ninao wageni wawili. Awali ya yote nimtambulishe John Seka, yeye ni wakili wa kujitegemea hapa nchini. Seka, karibu sana na tunashukuru kwa kuwa nawe.
Asante sana na nashukuru pia.
Mbali na Seka, tunaye wakili mwingine ni Dr. Alutalala Mukhwana, yeye ni wakili wa kujitegemea kule nchini Kenya. Dr. Alutalala, bila shaka unatupata kutoka Kenya.
Asante kaka. Watanzania hamjambo, Sumbawanga mwasemaje? Iringa mpo na Dar es Salaam Oyster Bay, salamu toka Kenya. Asante kwa mwaliko.
Tunashukuru sana Dokta kwa utangulizi huo wa namna ambavyo pia tumekukaribisha hapa katika kipindi chetu cha Chekeche kupitia UTV. Juma hili tunaona Dokta kwamba Jaji Maraga anasema ushauri ambao ameutoa wa kuvunjwa kwa bunge la Kenya unatokana na mashauri sita ambayo aliyapokea. Ni mashauri ya pingamizi ya kati ya mwaka 2018, 2019 na 2020 ambayo yanazilenga ibara za 261, 27, 81 na 100. Kwa muktasari, ibara hizi msingi wake ni nini hasa?
Asante sana kaka. Kwanza ijulikane kwamba katika katiba ya Kenya ambayo ni ilizinduliwa mwaka 2010 kipo kifungu katika sura ya 4 ambacho kwayo chasema kwamba ni fungu la haki za kimsingi ambazo raia wa Kenya wako na haki ya kuwa ni wenye kufurahia haki hizo. Sasa katika fungu hili la haki za kimsingi hususan ni sura ya 4 ibara ya 27, 81 kisha 100 ulivyosema pale. Kwanza zasema kwamba katika 27 kwamba wanaume wala wanawake wote wako haki sawa, na kwamba kusiwe na sheria yoyote ambayo inawapa wanaume wala wanawake kuwa ni wenye kuwa na haki kuliko wengine. Lakini sasa ukienda katika ibara ya 81 yasema kwamba hakuna muda wowote katika maisha ya raia wa Kenya chini ya katiba hii ambapo asasi yoyote iwapo ile ya taifa au hata ile ambayo si ya taifa itakuwa na zaidi ya thuluthi mbili ya jinsia moja. Hivi tuseme wanawake wasiwe ni zaidi ya thuluthi moja, wala wanaume wasiwe ni zaidi ya thuluthi moja. Alafu katika ibara ya 100 sasa pale si wanawake tu wanaolindwa, bali ni wanawake, walemavu na jamii ambazo tangia mwanzo kihistoria zimekuwa ni zenye kudhulumiwa, kwa mfano wa Dorobo, wa Ilchamus na kadhalika. Kwa hivyo ibara hizi zote kaka ni msingi wa haki za binadamu ambao umekitwa katika katiba, hususan kuwezesha wanawake wasiwe ni wenye kunyanyaswa. Na ikumbukwe pia kwamba Kenya imetia sahihi mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo nyingi ya mikataba hiyo inasema kwamba lazima Kenya iwe ni yenye kuzingatia haki za usawa baina ya jinsia zote mbili. Na ni katika muktadha huu ambamo raia walienda mahakamani, si leo kakangu, si jana wala si juzi, tangia mwaka wa 2015 raia wa Kenya wameenda katika mahakama kuu wakishtaki serikali, wakishtaki bunge kwamba limekuwa ni lenye kuvunja sheria. Na haya ambayo Mheshimiwa Maraga amepitisha basi ni mwisho wa safari ndefu na kilio cha kina mama na watoto wa kike kwamba wabunge kakatalia katika mila na itikadi za zamani ambazo hazimpi mama heshima wala haki.
Sasa Dokta, wakati Jaji David Maraga anashauri hivyo, kabla ya utekelezaji wake kushuhudiwa, tayari tunaona Mahakama Kuu na yenyewe inazuia utekelezaji wa shauri hilo. Kikatiba hili limekaaje? Maana kuna ambao wanaona hii mihimili sasa ni kama inavutana.
Kikatiba, raia yeyote ana haki ya kwenda katika mahakama kuu walivyoenda wale mabwana wawili na kusema kwamba hili swala ni swala ambalo laweza likadhuru taifa na kuna swala ambalo lahitaji utafsiri wa kikatiba, na kwamba iwapo swala hili halitapewa kipaumbele ili utafsiri upatikane, huenda matukio yatakayofuata yatafanya ombi hili lisiwe lenye maana. Kwa hivyo ni katika misingi hiyo ambamo Judge Weldon Korir amesitisha utekelezaji wa agizo hilo. Si kwamba amefutilia mbali, bali amewapa wabunge simile ya muda sana, akasema basi tusikize kwanza, waitwe nao waweze kuwa ni wenye kujitetea kabla hatujafanya uamuzi. Kwa hivyo ni simile ya muda tu, si simile ambayo itawaridhia wabunge wanavyotaka na wanavyopenda kwa sasa.
Dokta, ikiwa hii ni simile ya muda mfupi, ninajiuliza na pengine kuna anayetutazama atakuwa anajiuliza, kwa nini Jaji Maraga atoe ushauri ama uamuzi huu wakati huu ambapo Kenya haina muda mrefu kama takriban miaka miwili elekee kwenye uchaguzi mkuu? Kwa nini ilazimike kuingia kwenye uchaguzi hivi sasa?
Kakangu, hakuna matamu yasiyotanguliwa na uchungu. Katiba hii ililetwa kwa sababu kwa miaka mingi raia wa Kenya alikuwa wamenyanyaswa, na baadhi ya mambo ambayo yalikuwa ni chanzo cha kunyanyaswa ni udhalilishaji wa kina mama na watoto wa kike. Kuna jamii fulani taifa hili babangu, ambalo wamama wamekuwa hawana haki yoyote, watoto wa kike hawana haki, na hili linafanya maendeleo ya taifa kwa ujumla yawe ni yenye kurudishwa nyuma. Kwa hivyo raia walijua kwamba swala hili ni swala ambalo limejikita katika misingi ya desturi na tamaduni za jamii nyingi katika Kenya, na kwamba hawa wanaume ambao ndio viongozi wanatoka katika baadhi ya hizo jamii. Kwa hivyo ndio maana raia waliweka utaratibu huu ambao unakuwa ni dhoruba kubwa kwao ili waweze kuwa ni wenye kutii sheria. Tulijua kwamba hawa wabunge hawatakubali, na ndio maana raia wakasema iwapo hawatokubali, basi hatua ya kwanza raia aende katika mahakama kuu akalilie mahakama. Hatua ya pili, mahakama ikitoa uamuzi, uamuzi huo ufikishiwe wabunge hao. Hatua ya tatu, wasipotii, wasiporidhia amri za mahakama wafanyweje? Raia wakasema katika katiba hiyo kwamba jaji mkuu asiwe na jingine, asiwe na njia panda katika swala hili. Njia ni moja, kwamba atoe ushauri kwamba bunge lishakiuka katiba ya taifa, nalo hilo bunge livunjiliwe mbali. Hana njia nyingine. Kisha naye rais wa jamhuri awe ni mwenye kulivunjilia mbali bunge. Kwa hivyo hawa wanaoteta na kusema kwamba Jaji Maraga angeangalia kwamba angetumia wisdom, hamna wisdom kubwa kuliko huu aliotumia. Pia ikumbuka kwamba kabla Jaji Maraga hajatoa ushauri huu kakangu, aliwaandikia spika wa seneti na spika wa bunge la taifa, akawaambia kwamba nimepata malalamiko kutoka kwa raia chini ya katiba hii, na iwapo sina jawabu au hatua nyingine mtakayenionyesha kwamba muendelea kuwa ni wenye kutii katiba, basi sitakuwa na namna nyingine ila kulivunjilia mbali bunge. Hawa mabwana alipuzilia mbali. Kawaida yao hawa mabwana kiburi ndicho chao, wala adabu hawana waheshimiwa wetu hawa. Sasa wakati Mheshimiwa Maraga amefika hapo, akafanya awe ni mwenye kuridhia na katiba, ambalo Mheshimiwa Maraga amefanya ni haki, wala tusiseme kwamba kuna corona, kwamba uchumi uko chini, kwamba IEBC haiko tayari. Ni nani ambaye si ni wao viongozi ambao wamelinda kufanya kazi hiyo? Kwa hivyo vyovyote vile ambavyo vyaletwa ni vizingizio. Mheshimiwa Maraga ametekeleza wajibu wake na Rais Kenyatta hana budi ila kutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Lakini tunavyojua tumekuwa ni wenye kucheza siasa kwa sheria, lakini tumekodoa macho twangoja kuona watakavyofanya hawa mabwana.
Asante sana. Ndio. Asante sana Dokta, nitarejea kwako muda si mrefu. Kama ambavyo nilitambulisha awali, pia hapa tunaye wakili wa kujitegemea John Seka. Seka, kiuchambuzi unatazama vipi hili linaloendelea Kenya? Tumesikia utangulizi kutoka kwa Dr. Alutalala Mukhwana jinsi ambavyo hali ilivyo kwa Kenya na misingi ya katiba ambavyo inahamasishwa isimamiwe bila kupepesa macho.
Kiuchambuzi kwa kweli ni hili ambalo linafanywa la kutengeneza usawa wa kijinsia ni jambo jema. Ni jambo ambalo nchi nyingi duniani wamejiwekea hayo maazimio ya, na actually lengo ni kufika ile wanasema 50 kwa 50, ambayo ni malengo ya muda mrefu kwamba uwakilishi wa jinsia zetu mbili kwa maana ya wanawake na wanaume katika vyombo vya uwakilishi iwe 50 kwa 50.
Ndio. 50 kwa 50, yeah. Ndio.
Kwa hiyo wenzetu wa Kenya wao walikwenda na njia tofauti. Ya sisi huku Tanzania tunakwenda na mtindo wa viti maalum kuhakikisha kwamba nafasi ya uwakilishi katika bunge kunakuwa na nafasi za viti maalum ili kuweza kufika kwenye hii tunasema 1 ya 3.
Ndio. Nafasi ya viti maalum.
Na tunaelekea huko kwa sababu ni safari kuelekea huko. Sasa Wakenya wao waliamua kwenda na msingi wa 2 ya 3 kwamba hakuna namna ambayo wakati wowote chombo chochote cha maamuzi au chombo chochote ambacho kinahusiana na mambo ya uteuzi kitakuwa na nafasi ambapo jinsia moja inazidi 2 ya 3.
Ndio.
Kwa maana kama mkiwa na mahakama, majaji, lazima kuwe na usawa.
Usawa uwepo.
Kukiwa na kuna chombo chochote ambacho kina wawakilishi lazima kuwe na usawa.
Ndio.
Kwa hiyo hilo kwenye vyombo vingine limekuwa linawezekana, na ndio hizi kesi ulizokuwa unazisema. Wamekwenda wakati fulani kwenye uteuzi wa majaji wa mahakama ya rufaa kurejeleza hilo la kutokuwa na 2 ya 3.
Ya tatu.
Changamoto imekuwa ni kwenye bunge.
Nao ndo watunga sheria wenyewe sasa.
Kwenye bunge hiyo imeshindikana kwa sababu ili kutengeneza hilo lazima kuwe na mfumo, lazima kuwe na sheria inayoleta 2 ya 3. Kama ambavyo wakili amesema mwenzetu kutoka Kenya, kihistoria wakina mama wamekuwa nyuma kwenye kugombea nafasi za uteuzi kwa sababu jamii nyingi ni zile jamii ambazo zinafuata mfumo tunaita patriarchal system. Jamii nyingi za Kiafrika ziko kwenye huo mfumo dume. Kwa hiyo ukitarajia upate 1/3 ya uwakilishi kupitia kwenye kugombania nafasi, hutaweza kuwapata. Na Wakenya wamekwenda kujaribu kuangalia namna ambayo wameweza kufanya, lakini imeonekana ukienda kwenye pilika za ushindanifu huwezi kupata hiyo nafasi ya wanawake kufikia hiyo theluthi moja katika bunge.
Hiyo nafasi.
Kwa hiyo kwenye baada ya uchaguzi hilo lilishindikana, lakini walipewa muda kwa mujibu wa katiba ya Kenya mwaka 2010 walipewa miaka 3 kuanza kutengeneza mfumo. Kwa hiyo ilitarajiwa sasa kama mfumo wa kawaida wa uchaguzi Hauonekani unaweza kuleta hiyo, ilikuwa ni lazima kutengeneza mfumo mpya kwa mujibu wa katiba utakaoweza kuwapatia Wakenya hiyo nafasi ya kupata hiyo kutokuwa na theluthi mbili au zaidi ambayo inahusisha jinsia moja.
Hiyo nafasi ya kupata
Kwa hiyo huo mchakato sasa wa kufikia hiyo ndio ambao umekuwa na changamoto. Kwa hiyo kwa toka mwaka 2010 tunaposema mpaka sasa ni miaka 10.
Ndio.
Bunge lilitakiwa liweke utaratibu wa kuhakikisha hilo linafanikiwa. Kwa hiyo kwa miaka 10 wameshindwa kufikia makubaliano wa bunge. Na kwenye hiyo miaka 10 kumekuwa na maagizo. Maana kama unasema bunge lenyewe linatarajiwa litumie busara, limeshindwa kufikia hilo, wakaamua kwenda mahakamani kwa maana ya kulalamika, na kesi ndio hizo ambazo amezitaja Jaji Maraga kwenye tamko lake kusema jamani, sasa huku tunakuelekea kama bunge halitungi sheria la kuweka huu mfumo, basi bunge litakuwa linavunja katiba na kushindwa kutekeleza masharti na matakwa ya katiba ambayo Wakenya wamejipatia.
Ndio.
Kwa hiyo hilo limekuwa ndio ambalo linatarajiwa sasa lifanyike. Kwa hiyo kila jitihada ya kujaribu kuleta makubaliano ndani ya bunge kwamba sasa tuwe na huo mfumo, makubaliano hayo yamekuwa hayafanikiwi, imekuwa inashindikana.
Mko ni kitendawili mpaka sasa.
Changamoto inashindikana, wabunge wanakuwa na kila sababu ya kuonyesha kwamba haiwezekani. Lakini hili ni takwa sio tu la kisheria, ni takwa la kikatiba. Hakuna namna ambayo unaweza ukaliacha kwa sababu katiba ndiyo inavyotaka. Kwa hiyo lazima kufika mahali kama chombo kimoja kinashindwa, tunarudi kwenye katiba kuangalia katiba inasemaje kukiwa na mkwamo.
Sawa sawa. Inasema nini?
Na huu ni mkwamo kwa sababu ni kama tunavyosema ni utekelezaji ambao umechukua miaka 9 na bado hawajafanikiwa. Kwa hiyo kuna mkwamo. Sasa tunakwamuaje hilo? Ndiyo ambayo Jaji Maraga baada ya jitihada yake ya kuwakumbusha bunge kwamba jamani, bunge tumesema tunaheshimu haki za binadamu, lakini pia tunaheshimu utawala wa kisheria, tunaheshimu utawala bora. Kuna amri ya mahakama inayotoa maagizo bunge lifanye nini, bunge litunge sheria, bunge liweke utaratibu, lakini utaratibu huo hamjauweka na imechukua muda mrefu. Kama kuna mkwamo na mkwamo huo mnashindwa kuutetea na kuutatua ndani ya bunge kwa sababu kuna kutokuingilia mihimili.
Ndio.
Sasa kama tunawaachia nyie mtumie busara yenu kutatua mkwamo ndani yenu, lakini mkishindwa tutarudi kwenye katiba. Katiba inasemaje? Sasa katiba ya Kenya iko very clear kwamba kama kutakuwa na mkwamo wa kutekeleza masharti na kutokufuata kanuni na amri za mahakama, jaji mkuu ana wajibu wa kikatiba anapoona kwamba bunge kwa nafasi yake limeshindwa na kwa kuheshimu mihimili, yeye anapaswa kumshauri rais kwamba Mheshimiwa Rais, kwa hali ya bunge lilivyo sasa, hakuna namna wanaweza wakatekeleza matakwa ya kikatiba.
Ya kikatiba. Na ndio hicho ambacho amefanya sasa.
Kwa hiyo na kama bunge kwa namna lilivyo, maana yake kwa namna lilivyo ni kwa namna, yani kwa aina ya wabunge walioko pale, hakuna namna watatekeleza matakwa ya kikatiba. Ninakushauri, kwa sababu swala la kuvunja bunge ni la rais, ninakushauri uvunje bunge, na maana ukivunja bunge tunaenda kwenye uchaguzi. Tukienda kwenye uchaguzi,
Tutaipata hiyo.
pengine ule mchakato sasa, kwa sababu wananchi nao wanakuwa na hasira na nini, labda watachagua huko kwenye majimbo wabunge wengi wa jinsia moja, wa jinsia ya kike sasa, ili kuweza kuleta ile ahueni.
Ili kuipata ile
Lakini kama sio hivyo, wale wanaoteuliwa kwa mara ya pili wanapokuja, labda watakuwa na mawazo tofauti kwamba jamani, huu ndo mkate, kwa sababu ubunge ni ajira, si ndio?
tofauti.
Tukifanya mchezo kama wenzetu litavunjwa tena. Kwa hiyo inaweza ikawapa mtazamo tofauti wa namna gani ya kuleta ahueni kwenye hili swala la utekelezaji wa katiba.
Sasa Seka, kwenye maelezo yako, lakini pia hata awali tumemsikia Dr. Alutalala kwamba kuna hiyo hali ya kesi zimefunguliwa, hukumu zimetolewa, lakini bado bunge halitekelezi. Maraga anachokisema na ambacho nyewe mnakisema ni kwamba ni vyema matakwa ya kikatiba yakazingatiwa, lakini bunge halitekelezi. Sasa ni wazi kuna ambao wanaona kwamba kuna mihimili miwili inavutana hapa. Mahakama inatoa hukumu, lakini bunge halitekelezi. Hii ni mihimili ambayo inajitegemea.
Ndio.
Huo mvutano unaweza nao ukauona katika kiuchambuzi.
Yes, ni kama tunavyosema ndio mkwamo wenyewe. Unajua tunasema kuna kitu kinaitwa mgawanyo wa madaraka. Tuna mihimili mitatu. Tuna muhimili tunaita serikali kuu, kwa Kiingereza wanasema executive, alafu tuna legislature, hii watunga sheria, alafu tuna mahakama. Hii ni mihimili mitatu ambayo inapaswa kuwa kwenye mizania sawa. Lakini tunajua kwamba kwenye utekelezaji haiko sawa. Rais Magufuli huwa anapenda kutumia msemo, anasema kuna muhimili uliojisimika zaidi. Kwa hiyo kila katika hii mihimili mitatu inapaswa kuheshimu mipaka ya mwenzake. Ndio dhana ya kikatiba ya kwamba kunapaswa kuheshimu mipaka ya mwenzake. Kwa hiyo na kuna kuheshimu mipaka pia na kuheshimu yanayotoka kwenye upande mwingine. Na kunapokuwa na mkwamo sasa, lazima ufike mahali useme mahakama sasa inasema
Kama kuna hiki, kuna hiki.
kwamba mahakama inasema sisi ni sawa na bunge. Tumewashauri wa bunge watumie madaraka yao na mamlaka yao kutunga sheria ya kufanya katiba iwe na meno. Wabunge hawataki. Sasa kama hawataki, mimi kama mahakama na nafasi gani? Ndio mahakama inasema tumekuja kugundua kuna kifungu kinachosema sisi mahakama tunaweza kumshauri rais muhimili mwingine sasa.
Ili atekeleze hilo.
Rais ni muhimili wa tatu.
Kabisa.
Tunamwambia muhimili wa tatu, bwana wewe una mamlaka ya kuvunja bunge. Hebu vunja ili hawa wajue kwamba tunapaswa kuheshimiana. Huo ndio msingi.
Sawa Seka. Asante sana Seka. Nirejee kwako Dr. Alutalala Mukhwana kutoka hapo Kenya. Uamuzi wa mapingamizi hayo ya mahakama ambao ni mapingamizi yaliyotolewa na mahakama imetoa na maamuzi yake kwa muda kuzuia utekelezaji wa ushauri huo wa Jaji Maraga. Pengine maamuzi yanasubiriwa kwa hamu huko Kenya, hata nje ya Kenya ambao wanafuatilia mjadala huu. Lakini mathalan, hata kama kusingekuwa na mapingamizi haya, kama muda wote hili limeshindwa kutekelezeka, unaamini kwamba Rais Kenyatta angeweza kulivunja bunge baada ya kushauriwa hivi na Jaji Maraga?
Asante sana kakangu, wakili mwenzangu amelizamia hilo swala vizuri sana na namshukuru kwa kuwa amepambanua hata kuliko sisi wa Kenya. Sisi ambao ni wanasheria, baadhi yetu, sisi sote, baadhi yetu tumekuwa na wasiwasi mkubwa kwa siku za hizi karibuni na namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Kenya amekuwa ni mwenye kupuuza na kutupilia mbali amri na maamuzi ya mahakama. Mfano mmoja tu ambao ni mzuri sana ni kuhusu uteuaji wa majaji wa koti ya rufaa nchini Kenya, maarufu Court of Appeal of Kenya, majaji 41. Kenya ipo na upungufu wa majaji kuanzia juu hadi chini, wale wa chini kabisa wanaitwa magistrates. Na Mheshimiwa Maraga, jaji mkuu yule na rais wa koti za Kenya hapa, amekuwa ni mwenye kupanga mipango yake ili kuajiri majaji ili kazi ya utekelezaji wa mahakama iwe ni yenye kusonga kwa mwendo unaoafiki matakwa na maslahi ya wananchi wa Kenya. Sasa tume inayohusika na uajiri wa majaji hapa Kenya almaarufu Judicial Service Commission ndiyo yenye uwezo na amri chini ya katiba kuwa ni yenye kuteua majaji, na ili kuwezesha muhimili unaoongozwa na Rais Kenyatta Uwe ni wenye pia kuchangia katika uteuzi huo, maana ni uteuzi wa muhimu. Rais ako na wawakilishi wake karibu watatu katika Judicial Service Commission. Sasa katiba ilinuia kwamba muhimili unaosimamiwa, unaoongozwa na rais usiwe ni wenye kuingilia muhimili unaosimamiwa na rais wa mahakama. Na ndio wananchi wakapitisha katika katiba hii kwamba pindi Judicial Service Commission kisha maliza kazi yake, utaratibu unaofuata wake rais ni kuteua tu, wala sio kupinga, wala sio kuleta hamnazo. Lakini rais wa jamhuri Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kakataa asilani, hatoi sababu, hazungumzi na mtu. Sasa nimeenda kwa marefu ili uelewe wasiwasi yetu sisi tulio Kenya na wananchi kwa ujumla, kwamba taifa la Kenya linakuwa chini ya uongozi ambao heshima yake kwa sheria inaanza kuwa ni kidogo. Sasa hivi tamko la Mheshimiwa Maraga halina njia panda nilivyoeleza pale mwanzo. Yafaa Rais Kenyatta avunjilie bunge. Lakini ikumbuke kwamba katika bunge hili kitumbua kiliingia mchanga kupitia ule mkono unaitwa handshake baina ya Mheshimiwa Raila Odinga na mwana wa Jomo Uhuru Kenyatta. Hawa wawili wamekuja pamoja katika bunge hili. Sasa wafuasi walio wabunge wa Mheshimiwa Raila Odinga na wake Jomo Kenyatta ndio wanafanya kazi pamoja. Wamemsukuma mwandani aliyewezesha Uhuru Kenyatta kuja uongozini, anaitwa Dr. William Ruto, wakamsukuma nje. Sasa hali iliyoko sasa ni hali tete kisiasa, kwamba Rais Kenyatta hatopitisha miswada yote bungeni bila wabunge wa Raila Odinga. Naye asipokuwa ni mwenye kuafiki maslahi ya Raila Odinga, inakuwa hawezi kurudi huku kwa Dr. Ruto, kwa sababu kule mvua kisha anza kumnyea kitambo. Sasa haya mambo yanatutia wasiwasi kwa sababu haitawezekana Rais Kenyatta kuwa ni mwenye makini, ukomavu na heshima kwa katiba. Linalogubika akili zake sasa ni vipi atakavyoishi kwa hiki kipindi kilichosalia kufika mwaka 2022. Na tunavyoona kwa msingi huu mfano ambao nimepeana, na ni mingi, ni mingi.
Sasa Dokta,
Juzi shirika la reli, shirika la bandari na shirika la kusafirisha mafuta Kenya Pipeline zimewekwa chini ya kampuni ambayo ni kampuni ya binafsi. Shirika la reli la Kenya 70% karibu hapo lamilikiwa na Wachina. Hakuna utaratibu wa katiba uliofuatwa. Katiba imesema kwamba kwa vyovyote vile jambo kama lilo likitendeka lazima kuwe na ile inaitwa public participation, maanake sharti wananchi wahusishwe. Hawajahusishwa, lakini limeendelea.
Sasa Dr.
Kwa hivyo kifupi, naam,
Alutalala, ndio. Kwa sababu muda unatuishia, kutoka katika mkwamo huu nini kifanyike? Nikupe dakika moja utupe suluhisho.
Mungu atusaidie, maana hayo yanayokuelezea kwa mapana yanaashiria kwamba mwana wa Kenyatta hatotii ushauri wa Mheshimiwa Maraga. Ni bayana kama usiku na mchana. Mwenzake Raila Odinga ashasema, magavana ashasema, waandani wake Mheshimiwa Uhuru na waandani wake Mheshimiwa Odinga pamoja na wabunge washasema kwamba haya yaliyotamkwa na Mheshimiwa Maraga ni upuzi. Kwa hivyo nani atakayekuamua? Mwenyezi Mungu. Asante.
Asante sana. Asante sana Dr. Alutalala. Seka, na tuhitimishe katika hili. Mkwamo upo dhahiri kama ambavyo umesema toka mwanzo.
Ni kweli kabisa.
Sasa suluhisho ni ndio linalotakiwa hapa.
Ndio.
Unaliona suluhisho?
Kama alivyosema Dr. Alutalala ni pagumu. Suluhisho lipo. Suluhisho ni kwamba kama kweli Mheshimiwa Kenyatta Ni muumini wa katiba ya Kenya na kama tunasema katiba ndiyo sheria mama ya nchi. Endapo mahakama hii ambayo sasa hivi nasikiliza, mahakama ilitoa zuio, itaondoa zuio kwa sababu kuna zuio sasa hivi la utekelezaji.
Ndio.
Unajua ile changamoto kubwa iliyoko hapa ni kwamba ushauri wa Mheshimiwa Maraga sio hukumu. Kwa hiyo ule ni ushauri wa kikatiba.
Lakini ndivyo kuna zuio tayari.
Lakini kuna zuio. Kwa hiyo lile zuio litasikilizwa. Zuio lenyewe linasema kwamba hakupaswa kwenda huko au kutoa maelekezo hayo. Lakini endapo mahakama itasema lile zuio halina mashiko au ile kesi haina mashiko, kwa hiyo ule ushauri wa Jaji Maraga ni ushauri wa kikatiba ulio sahihi. Jambo hilo litarudi tena kwa Mheshimiwa Kenyatta. Sasa Mheshimiwa Kenyatta likimrudia kama ambavyo wakili amesema na kama katiba ya Kenya ilivyo, hana analoweza kufanya, ni lazima avunje bunge.
Atekeleze.
Je, atavunja bunge?
Hapo ndio mtihani ulipo.
Hapo ndio mtihani. Sasa ndio hilo ambalo nasema likifika hapo sasa ndio tunarudi kwenye swala la kuomba Mungu asaidie, kwa sababu rais akigoma kuvunja bunge, maana yake nchi inaingia kwenye mkwamo wa kikatiba ambao hakuna namna ya kuukwamua. Kwa hiyo hilo ndio ambalo lipo. Yapo mengi na ameyasema. Rais amefika mahali, kuna mahali ambapo amegoma kuteua majaji, lakini pale ukifika pale bado wataendelea kulumbana kwa sababu hakuna ile ni mikwamo ya mihimili miwili. Lakini sasa tutapokuwa na mkwamo wa mihimili yote mitatu, kwa maana ya bunge linapaswa kuvunjwa na likiendelea kutokuvunjwa ni kuvunja katiba. Rais asipotekeleza ushauri anavunja katiba, na mahakama isipotekelezewa matakwa yake kwa mujibu wa katiba nayo itaonekana imedharauliwa.
Atekeleze naye.
Kwa hiyo ni mkwamo ambao tusubiri hiyo tarehe, tusubiri hiyo tarehe tuone hali itakuwaje.
Asante sana Kama anavyosema Dr. Alutalala. Huyu ni John Seka, wakili wa kujitegemea kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia tumekuwa naye Dr. Alutalala Mukhwana, wakili wa kujitegemea kutoka kule Kenya. Dr. Mukhwana, pia tunakushukuru kwa kuwa nawe na tusubiri tuone kitakachotokea katika utekelezaji wa hayo ambayo ameshauriwa na Jaji Maraga, jaji mkuu wa Kenya. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi. Hii ni Chekeche. Tumeangalia hapo jirani nchini Kenya mkwamo unaojitokeza hivi sasa wa utekelezaji wa katiba baada ya jaji mkuu kumshauri Rais Kenyatta kwamba alivunja bunge ili kutekeleza dhana ya usawa katika bunge, lakini wakati haya yakisubiriwa tayari mahakama kuu nayo imesitisha utekelezaji huo alioshauriwa Rais Kenyatta. Tukutane wakati mwingine.